Hello, karibu tena katika simulizi yetu ambayo inakwenda kwa jina la Binti Nasra. Kama ni mara yako ya kwanza unaweza kusubscribe, lakini nikwambie tu hii ni finali kipande cha 4. Unaweza kulike na kutoa maoni yako, kitu gani umejifunza ukimaliza hii simulizi. Pia usiache kushare na marafiki. Ni wapi tulipokuwa tumeishia? Tuliishia kule walikokuwa kina Nasra. Walikuwa wapi na Gaeli pamoja na Sheri? Ni kule Morogoro. Gaeli alipokuwa ameenda kumwangalia Nasra chooni, ndipo tulipokuwa tumeishia. Nikauliza, unafanya nini huku? Akanikumbatia na shangaa hivi, huyu yupoje? Akasema, Nasra, nisamehe kwa kweli wangu. Siku ile mimi ni mtu ambaye siwezi danganya na siwezi ficha ninachofikiri. Naomba tuanze upya nawe tuwe marafiki tu. Moyo wangu ulifarijika, angalau urafiki naye ungenisaidia labda ningekuwa poa. Nikasema sawa, asante kwa kuwa mkweli kwangu, maana umenisaidia kubadilika sana, asante. Akasema sawa, acha twende tukaenjoy, sawa? Nikasema sawa. Nilifurahi sana, alinishika mkono hadi ndani ya disco. Tukacheza na kuenjoy sana hadi tukachoka, tukaenda kulala hoteli. Mimi nililala na Sheri, Gaeli alilala peke yake. Kesho yake tulichelewa kuamka, tukaoga, tukaenda kunywa supu na kuanza safari kuelekea Dar es Salaam. Njiani tulikuwa tunapiga story. Nilikuwa na raha sana hadi Sheri akasema, naona leo umeamka vizuri. Nikasema ndio. Tukacheka. Tulipofika Dar, Gaeli alipeleka hadi nyumbani. Sheri akaenda kwake, yeye akawa na mimi. Nikamkaribisha ndani akaingia. Tulikuta Kendrick yupo. Nikamtambulisha kwa Gaeli, nikasema msalimie anko. Akamsalimia. Gaeli akambeba akasema mwana ni mzuri sana. Nikasema asante. Gaeli alibaki, nikapika tukara, akapiga story kisha akaondoka zake. Nilifurahi sana ukaribu wetu, nikasema Mungu asante hata kwa hili. Siku zilipita nikiwa bado nawasiliana na Deriki. Lakini Gaeli yupo kama rafiki yangu tu, namtembelea kwake kule Uswahilini, tunakaa na kupiga story, kisha narudi zangu kwangu. Siku moja Deriki alikuwa Dar, nikaenda mpokea airport nikiwa na Freddy, maana alinipitia, kisha tukaenda hoteli. Tukafanya yetu. Baada ya kumaliza, Deriki akasema anaona anipe gari maana anateseka na bodaboda. Nikasema asante. Akasema twende showroom nikachague, nikasema asante. Nililala pale. Kesho yake tukaenda showroom, nikaambiwa nichague gari. Sikutaka makuu ya gari la bei linalokula mafuta, nilichagulia zangu IST tena, maana haitaki makuu na bado nilikuwa naipenda. Lakini Derek alikataa, akasema nichague ingine kubwa nzuri eti inayoendana na mie. Nikaangaza, nikaona nichukue Harrier. Basi alilipia pale keshi, yani pesa zimetoka. Nikashangaa jamani, watu wana mihera. Basi nikaandikiwa kila kitu, nikapewa kadi yangu. Nilimshukuru sana baby wangu. Tukarudi nyumbani na gari yangu, akapigiwa mtu wa kuifanyia marekebisho. Marekebisho yalikuwa machache na kulipa bima na plate number pia TRA. Derek alikaa wiki nzima Dar, tupo pamoja tu. Mchana naenda na kuangakia ofisi narudi. Lakini siku zote hizo Gaeli hakuwahi nitafuta. Siku hiyo nikaona nimcheki hai tu, nikampigia na hakupokea. Nikamtext, mambo vipi besti, lakini wala hakujibu kitu. Namuona online, nikasema huyu sijui ana matatizo gani. Mchana huu nikawa natoka kwangu hapo niko na niuka, nikaona nimpitie kwake mitaa ya Magomeni. Si nikasema hadi kwenye ile nyumba, nikasimama hadi kwenye ile nyumba. Nikamkuta mkaka mwingine yupo tu kavaa kaptula anaosha zake vyombo. Nikamsalimia nikamuuliza, Gaeli yupo yule? Kaka akasita kujibu, afu akasema leo hayupo. Alipata safari akaomba nimwangalizie room yake huku vibaka wengi. Nikasema aha, sawa. Ukiwasiliana naye mwambie nilipita kumjulia hali. Akasema poa. Mimi nikaondoka kabla hata sijafika. Na hati Gaeli akanitumia message akasema, usiwe unakuja kwangu bila taarifa, maana wewe ni mpenzi wa mtu na mimi nina mpenzi wangu, sitaki matatizo. Nikashangaa, hivi huyu si rafiki wangu huyu? Sasa povu la nini? Kiukweli nilikwazika na message yake. Sikuona sababu ya kujibu, nikakaa kimya. Baada ya muda akatuma tena, umenielewa? Sikujibu tena. Akapiga wala sikupokea. Akatuma message, hujibu message, hupokei, nikueleweje? Nikaona huyu anataka kunipanda kichwani, yani kama anavuta bangi haeleweki. Sasa mimi nilichomkera ni nini? Nikamtumia message nikasema, Gaeli, kuwa na rafiki na wewe ni kazi sana, maana hueleweki kabisa. Bora turudi kutokuelewana jamani. Jamani, nimechoka bana, sitakutafuta tena. Sorry kwa kuja kwako bila taarifa. Nikaituma afu nikamblock. Nikaenda kwa Derek wangu nikajibibisha usiku, tukatoka na kina Sheri na Freddy kaka yake Gaeli. Tukawa tuna enjoy. Nikaona Freddy ni kama anatakana na Sheri hivi, maana mara wanong'onezane hata hainihusumia. Nikiwa sina hili wala lile, mara Gaeli huyo hapa kajilewea mwenyewe, akatusalimia akakaa yupo peke yake tu. Mie ndo nikamkumbatia vizuri Deriki wangu, maana nimenuna. Sasa mwanaume analinga kama nini bana. Tunakunywa zetu waini nayo haina dogo, mkojo si ukanibana. Nikanyanyuka nikakojoe, nikaenda chooni nikakojoe, nikatoka nipo kwenye kioo na fix make up soon. Mara Gaeli huyo hapo jamani. Nikaanza kutoka nje, akanivuta akanikumbatia. Mi namshangaa na kama mjuavyo kwake sijiwezi kabisa. Nikiwa hoi nipo tabani kwenye 18 ya mwanaume peke nimpendaye. Akasema, Nasra, kwa nini umeniblock? Nikasema niache bana, niondoke. Kiukweli sikutaka aniachie, nilikuwa natamani kukaa vile mwilini mwake. Akasema, una uhakika unataka nikuachie? Nikakaa kimya, akasogea mdomo wake sikioni mwangu. Akasema, Nasra, huwezi pinga na moyo wako afu ukashindana na mwili wako, unasema kila kitu bila hata wewe kufungua mdomo. I'm sorry kwa kukutumia message iliyokuwa kukwaza hadi umeniblock. Akaniangukia usoni, akaniangukia usoni. Mi machozi usoni yananitoka tu, nasikia raha sana jamani. Gaeli mzuri huyu ananukia. Mara akasogeza midomo yake ikagusana na yangu. Nikafumba macho, akanipa denda la nguvu. Uwe.
Nilitetemeka kwa raha. Sijawahi pigwa denda likanikolea kama hili jamani. Nilijibu mapigo, tukaanza kubadilishana ulimi pale. Mara mdada mmoja akaingia akasema, jamani nyie si mkachukue chumba. Tukaachiana na gari, akanishika mkono hadi nje akasema twende ndani. Nilitamani kukataa jamani, nilitaka kubaki naye lakini alishaanza kutangulia. Kaniacha na mkono kaka mshenzi huyu, mie nishajiloya malaya huu jamani, uwi. Nikarudi ndani, yeye akakaa mbele yangu, uwi, anakunywa bia yake. Nikawa swaga sisi. Niwashwa simu nikamtoa block. Tukaendelea kunywa. Baada ya kuchoka nikamwambia Derek, siwezi kulala na wewe leo. Akasema kwa nini? Nikasema nimetumiwa message, mwanangu anaumwa, hivyo natakiwa niende nyumbani haraka. Derek akasema ngoja nikupeleke baby. Nikasema usijali, nitaenda tu, maana umekunywa sana baby. Akasema basi ngoja nimuombe Gaeri akupeleke. Sikukataa jamani. Derek akamwambia Gaeri anipeleke. Gaeri akasema poa. Nikanyanyuka huyo hadi nje kwenye gari ambayo Gaeri aliongoza. Tukapanda, akawasha gari na kuanza safari. Akasema unaenda kwako? Nikasema ndio. Akasema kwa nini? Nikasema basi tu nimejisikia. Akasema umemdanganya nini Derek? Nikasema nimesema mtoto anaumwa. Gari aliendesha gari mpaka kwangu akiwa kimya. Tuliofika akapaki nje ya geti, akanishika akanivuta kwake, akanipa denda tena, afu akasema Nasra, unanipenda? Nikasema yes, nakupenda sana. Akasema sasa kwa nini uko na mtu mwingine wakati unampenda mtu mwingine? Nikasema sababu nimekuomba wakati tayari niko na nimekuona wakati tayari nipo na mtu mwingine. Akasema kwa hiyo unachofanya unaona ni sahihi? Nikasema no, sio sahihi. Akasema Nasra, nakupenda sana tena sana kiasi siwezi kupretend tena. Naumia sana kila napokuona na Deriki, lakini siwezi enda mbaki na wewe wakati bado upo na Deriki. Na kuomba amua kitu kimoja, uwe na mimi ambaye sina pesa au Deriki sababu ya pesa. Mimi sina cha kukupa zaidi ya pesa ya kula labda, lakini siwezi kukupa kikubwa kama Deriki, na hiyo ndio linanifanya nishindwe kukubali hisia zangu kwako. Kiukweli niliona kama ndoto, kumbe Gaeri ananipenda sana. Ui, sasa mbona alikuwa kama hanipendi? Nikajikuta nimemkumbatia, nikasema niko tayari kwa chochote ili mradi niwe na wewe Gaeri, hata kama huna hela, mimi nakupenda sana Gaeri. Akasema kweli? Unaweza toka kwako ukawa unaishi na mimi Uswahilini, unaweza acha magari na kila kitu tukaja kuanza upya na mimi. Nikasema ndio, niko tayari. Nilijibu bila hata kujiuliza mara mbili. Akasema na Deriki je? Nikasema nitamwacha na kuahidi nipe muda tu. Akasema sawa. Akanikumbatia, akanibusu, nikashuka kwenye gari. Nilitamani hata kulala naye, lakini nikajistukia wiki nzima nilikuwa na Deriki. Loh, huni Nikamwaga akasema take care. Nikasema sawa. Nikaingia nyumbani, nikapanda kitandani, nateseka nashindwa kulala, namuwaza Gaeri tu. Nikampigia simu akapokea, nikasema uko sehemu gani? Akasema nipo Mwenge. Vipi? Nikasema wishi nikuone tena. Akasema utaniona kesho, usijali. Nikasema wapi? Akasema uje kwangu saa 4 asubuhi. Sawa. Nikasema sawa. Uzuri kesho yake Deriki alikuwa anaondoka zake. Mie saa 4 nikajilemba huyo kwa Gaeri. Nilimkuta amelala bado. Akanipokea akasema bado ana usingizi, kama nataka mie nilale basi. Nikatoa nguo nikabaki na chupi tu na sindiria jamani. Joto. Nikapanda kitandani, Gaeri akanikumbatia akalala mie. Sasa nilikuwa natamani hata kumbaka, maana nateseka jamani, kama sijawahi shikwa vile. Yani kaka ana jogo fulani hivi yani ya kichokozi, ananitega au yeye hapo yupo kifua wazi na chini ana bukta tu fupi. Ikumbukwe hii ni VamTV Online. Subscribe ili tuweze kuwa pamoja. Usisahau kushare na kulike. Hii ni VamTV Online, tuwe pamoja. Nikasema aliumwa usiku leo, anajisikia nafuu na mimi nimetoka nipo garage. Akasema mbona hukuniaga kuwa unaenda garage na unajua naondoka leo, kwa nini hujaja kuniaga? Nikasema gari iliniharibikia. Akasema gari mpya iharibike? Haya, uko gereji gani nije nikufate? Nikasema Derek, unaonesha kabisa huniamini hadi unanitusi. Sitaki kuonana na wewe sasa hivi, unanitusi. Nikakata simu. Gaeri akaniangalia tu, nikasema mimi siwezi hivi. Mimi namwambia simtaki tena. Gaeri akasema huwezi mwacha mtu ghafla hivyo, na amekupa pesa zake nyingi, atakuoa. Nikasema sasa nifanyeje? Mimi simpendi. Simpendi bana, nataka kuwa na wewe. Akasema achana naye, hata kutafuta mwenyewe. Nikasema mi nataka kuwa na wewe usiku wote baby. Gaeri akanikumbatia akasema hapo tu ushachoka sasa, si nitakuua wewe, maana mi bado nahitajika. Nahitaji. Nikasema baby, nipumzike kidogo tu, nitakuoa tena maana nitakuoa tena maana tamu. Akacheka akasema poa. Nikalala, yeye akatoka akanifuatia chips, mayai na mishikaki sahani mbili na maji akaleta tukara. Nilikuwa na furaha sana. Tulienda kuangalia ka TV kadogo sebleni, na vile hapakuwa pasafi, nikafanya usafi pakang'aa. Gaeri akasema Nasra Clay, uko tayari kuacha pesa uwe na mimi? Nikasema nipo tayari. Akasema nikikuambia urudishe gari pia uko tayari? Nikasema ndiyo. Akasema sawa. Akanikumbatia akasema nakupenda sana Nasra. Nikasema nakupenda pia. Nikamuuliza yule mpenzi wako bado yuko naye? Yuko naye? Akasema hapana, tulishaachana naye. Nikasema umeoa? Akacheka akasema hapana, sijaoa. Maisha yenyewe yapo wapi ya kuoa Nasra? Nikasema kwa nini unajishughulisha na nini? Akasema mimi ni fundi umeme wa mtaani na pia kaka ananitumia katika kazi zake. Basi Napata kipato. Nikasema sawa baby. Nikamkumbatia nikasema nakupenda hata ungekuwa mzibua vyoo baby. Akasema asante, nitaanza kuzibua navyo, ila ili nikupe maisha mtoto mzuri. Tukacheka sana tukiwa vile. Deriki alimpigia simu Gaeli akamuuliza, jana alinishusha wapi? Gaeli akasema nilimshusha kwake. Akasema mwanamke ananidanganya afu anakuwa mkali na hizi kuna kitu anafanya, nataka nimchunguze. Gaeli akamjibu tu sawa Deriki. Akasema halafu Mama Sophie akikutafuta mwambie mimi sipo TZ, maana naona ananitafuta sana yule mwanamke. Gaeli akasema sawa. Sasa mimi nikasikia nikamuuliza Mama Sophie ni nani? Gaeli akasema ni mtu tu. Nikasema mtu tu ndio nini? Gaeli akasema baby, kuna mambo siwezi kukuambia mimi, ila anapaswa kukuambia Derek mwenyewe. Nikasema baby, sasa si uniambie tu. Akasema tuna mengi sana ya kuongea ya kuhusu mimi na wewe, lakini sio hayo ya Derek, sawa? Nikasema Mama Sophie ni nani? Akanikumbatia akasema ushapumzika vya kutosha baby, naona Gaeli mdogo anataka haki yake. Nikacheka nikasahau kuhusu Mama Sophie. Nikaanza kupewa utamu. Mie nililala pale siku hadi kesho yake mchana nikarudi kwangu. Nilipofika tu nikamkuta Deriki amejaa tele kwangu. Oi, leo nimekwisha. Akasema ulikuwa wapi? Nikasema nilikuwa kwa dada, alikuwa ana matatizo. Akasema una uhakika? Nikasema ndio, kama unataka twende tukamuulize, maana huniamini, sijui ukoje, twende nikupeleke. Deriki akatabasamu akasema basi haina haja. Nilipata wasiwasi nikajua ulikuwa sehemu mbaya. Nikasema dadangu ana matatizo, hivyo nilienda na nikalala huko. Akasema aha, naomba basi unisindikize mahara. Nikasema wapi? Akasema kuna nyumba nataka ukaangalie, maana nataka nihamishe maisha yangu huko ili nikuoe tuishi pamoja baby. Oi, naanzaje kuishi na yeye sasa? Vile baya silipendi, nishamzimikia bebi wangu hata kama kitanda chake kinalia lia kibovu. Nimeridhika. Nikasema sawa, twende. Tukaenda tukaicheki. Ni nyumba kubwa, yani kifahari. Akasema bebi, umependeza. Nikasema ndio. Akasema naondoka, kisha nikirudi nitanunua na hapa tutaanza kuishi pamoja. Nikasema sawa. Basi akanirudisha nyumbani. Akasema anaondoka leo, ila nikampe kimoja. Nikasema baby, na bridi toka jana, we naanzaje kumpa? Na kibamia chake cha wakati mguu mmoja wakati mguu wa mtoto ushapita sasa, ataelewa ajute. Akasema sawa basi mimi naenda. Nikasema sawa, huku moyoni nikasema nenda mwana, kwenda unanitinga mie. Lakini kabla hajatoka nikamkumbusha kuhusu Mama Sophie. Nikakumbuka kuhusu Mama Sophie, nikataka muuliza, nikahisi atajua nilikuwa na Gaeli. Nikamwambia baby, naomba simu yako mara moja niandike namba hizi. Akasema sawa. Akatoa lock, nikajifanya naandika namba, nikatafuta Mama Sophie, nikaona namba 3, nikakopi moja faster, nikampa simu, akaondoka zake. Gaeli akanipigia simu, uko wapi? Nikasema nipo nyumbani. Akasema njoo kwangu, basi nimekumisi baby. We, kichaa kilinipanda, sikuchelewa. Nikaenda jamani. Gaeli alikuwa anapenda sana kupeana. Hii ni simulizi Binti Nasra, kipande cha 4 fainali. We, nilitumika mno, nikaondoka usiku. Hapo ndio ikawa mwanzo wa mahusiano yetu ya siri ya mimi na Gaeli. Sasa tulikuwa tunafanya kwa siri, Hata Sheri sikumwambia. Siku moja Love alikuwa amerudi, mimi nikapigiwa simu na Gairi niende huyo, nikaenda. Nikatoa mzigo nikarudi, Sheri akaniambia. Akasema, naomba useme, mbona siku hizi sikuelewi, mara uondoke usirudi, mara urudi. Akuaga wapi na Derek na hayupo. Nikamdanganya, lakini akasema mficha maradhi kifo humuumbua. Nikacheka tu. Love naye akasema mimi mwenyewe nahisi kuna jambo una shingoni, sio love. Biti. Nikasema we Love, nakulipia ada usome, umejua wapi mambo ya love biti? Akasema hey, yamekuwa hayo. Nikasema we endelea kwa aibu. Nikaingia ndani, niliamua rasmi sasa kuanza fuatilia kuhusu Mama Sophie. Nilipiga ile namba akapokea mwanamke. Nikasema Mama Sophie, habari yako? Akasema safi tu, wewe nani? Nikasema mimi ni rafiki yake na Derek. Akasema wapi? Nikasema natokea Dar. Akasema aha, unasemaje? Nikasema namuulizia Derek maana simpati hewani. Akasema huyo Derek tokea apate hera hajawahi, anarudi kwa manati hapa. Nikasema we kweli? Akasema ndiyo, mimi niliolewa naye akiwa hana kitu, tukaganga njaa pamoja, akajapata madini akauza, na nyumbani akahama, anaishi hoteli alionunua, hata pesa napata kwa shida, nateseka sana, yeye ni wanawake tu anahonga, lakini sio mimi. Nikasema pole sana, mlifunga naye ndoa? Akasema ndio, tena kanisani, na talaka hataki kunipa, ila kutwa anakuwa na mabibi wengine. Nimeambiwa na bibi huko Dar es Salaam ndio amemkamata kabisa. Hivi nilitaka nikuje huko nipambane naye, maana mimi napata shida sana, nataka nije huko hata niongee na vyombo vya habari kuhusu hilo. Nimechoka, watoto hawaendi hata shule. Sahihi, ui, nilichoka. Maana hiyo bibi ya daa ni mimi. Nikasema Mama Sophie. Akasema abe. Nikasema samahani sana. Akasema nakusikiza. Nikasema mimi namfahamu Derek, lakini hajawahi sema ameoa hata siku moja. Hivyo hata huyo mwanamke naamini atakuwa amemdanganya. Mama Sophie akasema kumbe hasemi. Nikasema ndio, maana hiyo namba nimeipata kwenye simu yake. Nasema ukweli, mimi ndio bibi yake Wada, na amesema anataka nioa. Maana Mama Sophie akasema pole sana, hawezi kuoa, anakudanganya tu. Nikamsimulia ilivyokuwa, maana niliona tu nijihami, nimechoka vipigo na wakwe za watu, na pia nikamwahidi ninamuacha, maana nimejua ukweli. Mama Sophie ni muelewa sana, akasema bora umeshtukia mapema, maana huku amezaa na wanawake wengi na anatelekeza watoto pia. Huyo ni muathirika wa ukimwi tayari, maana hata mimi aliniambukiza, natumia RV. Na kushauri ukapime. Uwe, nilitetemeka nikasema kweli Mungu mkubwa. Mama Sophie alinisimulia mengi kuwa anatembea hadi na wanawake wa masuperstar sababu ana pesa, anaambukiza magonjwa tu. Nilishukuru Mungu jamani. Mimi nikikazana makinga tuliongea sana. Mama Sophie akasema kama huamini wewe mwambie mkapime uone. Nikasema sawa. Nikakata simu. Moyo wangu ulikuwa mwepesi jamani. Muda huo huo nikampigia Derek simu nikasema baby, unakuja lini? Akasema weekend.
Nakuja. Nikasema ukija tu nataka tukapime, maana nataka tuzae mtoto. Deriki akasema sawa tuzae baby, lakini kupima nini? Nikasema magonjwa yote hadi ukimwi. Akasema kwa nini huniamini baby? Nikasema nakuamini, lakini kupima ni muhimu. Ukija tu kabla ya yote nataka tukapime, ili safari hii tusitumie kinga, zimenichosha. Deriki akasema sawa, haina shida. Akakata simu. Nikaendelea na mapenzi na bebi wangu Gaeri nikiwa na raha na shinda uswahilini, mie sina hili wala lile, mapenzi na enjoy si mchezo. Siku nyingine tunakula chipsi kavu na Gaeri wangu na enjoy tu. Siku nyingine ugali na visamaki mabaki vile na ndimi, akakaa na enjoy bara. Mapenzi si ndo haya, napewa buku nauri au buku mbili bafurai na furahi kama milioni jamani. Kupenda huku na napendwa raha na pesa sio kila kitu. Weekend ikafika, Deriki hakunitafuta na niliambiwa yupo Dar. Nikasema yes. Kaanza kupoteza mwenyewe. Gaeri akasema baby, mbona Deriki yupo mjini na hakutafuti? Nikasema ndo nishaanza kumwacha baby, si nilikwambia nipe muda. Gaeri akasema kweli naona baby, mie nataka mahusiano yetu sasa yawe official, nataka nikupeleke nyumbani. Nikasema kweli baby? Akasema ndio, nakupenda sana Nasra. Nikasema asante baby. Deriki alikuwa Dar hadi akaondoka bila mimi kunitafuta. Gaeri alinipeleka kwa wazazi wake, walikuwa njema tu, wana hela inaonesha, lakini nilishangaa kwa nini Gaeri anaishi vile. Nikajua labda anatafuta zake. Wazazi wake walimpokea vizuri, maana nilivaa kiheshima nguo za vitenge, utanijua. Wakanikubali, tukala chakula cha mchana, wakanihoji kuhusu kwetu. Basi wakanikaribisha tukaondoka, nikiwa najua sasa nina mtu ambaye ana malengo na mie. Nikaamua kumtafuta Deriki, nikamwambia simtaki aendelee na maisha yake, kwani najua yeye ni mme wa mtu, pia najua kila kitu chake. Deriki alinipa vitisho si vya nchi hii. Nikasema kama gari yako narudisha, utaikuta gareji kwa rafiki yako, na hata nyumba ninayokaa kodi inaisha mwezi huu, nitahama kama kunitumia ulisha nitumia sana. Sikutaki mwanaume mwongo unaitaka kuniua. Akaendelea kunitisha, nikamblock. Nikamwambia baby, akasema wala hawezi kufanya kitu, usiogope, uko na mimi. Sawa. Nikasema sawa. Siku moja Gaeri alinitembelea kwangu, vile tunapendana, vile tunapenda kulalana, kujisahau I say. Tena nisilale naye kwangu ni nini? Kucheza cheza, kubusiana au chumbani, tukaanza kupeana utamu. Sheri akaja naye mzima mzima bila hodi hadi chumbani, akatukuta tupo kitandani tunafanya yetu. Chumbani akatoka mbio, ilibidi aujue ukweli wote siku hiyo. Akasema nilikuwa sana ni Gaeri, maana alikuwa akiwepo unaloo kama kipaka kimtelekezwa. Asema show Gaeri mseksi, unafaidi mshenzi wewe. Nikacheka. Akasema ila unajua tu tunza siri shoga. We haya mmeanza lini? Nikamwambia miezi kadha sasa. Akasema ila enjoy maisha yenyewe mafupi. Nikasema umeona eh? Akasema ndio. Akauliza je, kaka yake anajua? Nikasema hajui. Akasema mwambie Gaeri amwambie mapema. Nikasema poa. Hapo baby yupo chumbani. Sheri akasema ebu nenda mkamalize maana nimekukatisha na.
Na kuanzia leo nitakuwa na kusubiri huku sebuleni. Nikacheka. Akaaga akaondoka, nikarudi kwa bebi. Siku moja Gairi alikuwa hapatikani siku nzima. Nikapata wasiwasi, nikaona niende kwake. Gari ya Derek nilisharudisha, hivyo sina gari. Nikachukua Uber nikaenda hadi Magomeni. Nilipofika nikakuta mwanamke kwenye kile chumba cha Gairi. Nikashtuka, mimi huyu nani tena? Nikamsalimia. Akasema poa, vipi? Nikasema poa. Nikasema namuulizia Gairi kama yupo. Yule dada akasema Gairi ndo nani? Nikasema anayeishi hapa. Yule dada akasema anayeishi hapa ni mpenzi wangu anaitwa Mika. Sasa nashangaa unamuulizia Gairi, mimi simfahamu, utakuwa umekosea chumba. Nikachukua simu nikamwonyesha picha, nikasema huyu ndo Mika, huyu ndo Mika. Akasema hapana, huyo mbona simfahamu. Nikasema hapa nyie mmehamia leo? Akasema hapana, mpenzi wangu anakaa hapa huu mwaka wa pili. Mbona? Nikasema jamani, nini ni hiki? Nikaangalia nyumba vizuri, ndo hapo hapo jamani, mlango huu huu. Mara nikamuona kaka mmoja, yeye nishawahi kumuona mara mbili hivi nikiwa na Gairi. Yule kaka alivyoniona akashtuka. Mimi nikamuuliza eti kaka, yule kaka nayekujaga naye hapa si unamfahamu yule? Kaka akasema ndio. Nikasema si anakaa chumba hiki? Yule kaka akasema dada, kiukweli yule kaka hakaagi hapo, ila anakujaga na wewe tu, lakini aliyepanga hapo sio yeye, na wala haishi mtaa huu, maana namuonaga siku wewe ukiwa unakuja tu. Uwe, nilichoka jamani. Ina maana Gairi kanidanganya mimi jamani, na mkosi gani huu sasa? Kwa nini kanidanganya siku zote hizo jamani? Kumbuka hii ni channel yetu ya VamTV, hakikisha una subscribe ili tuwe wote. Niliumia jamani, nikakaa kwanza chini na tafakari, nikaona nijikaze nisiendelee kujichora pale. Nikanyanyuka huyo, nikapanda daradara hadi kwangu. Siku hiyo Sheri yupo kazini, nikasema Sheri, ukirudi pitia nyumbani, maana nina majanga mazito, nisaidie. Akasema poa. Nikapanda kitandani nikalala. Simu nilizima kwanza, niliwaza mengi na kujiona mjinga sana. Nikahisi nina mkosi mkubwa. Nikaomba tena toba kwa Mungu, pia anisaidie mkosi uondoke, maana natamani kuwa na maisha yangu na mme wangu jamani. Baada ya kulia na maombi nikapitiwa na usingizi. Niliamshwa na hodi za dada wa kazi mlangoni akisema Sheri amekuja. Nikaamka nikaenda. Sheri akasema umenitisha, nimekimbia sana na gari shoga yangu, nusu nigonge. Vipi? Nikasema shoga, gari kajua kunitenda. Akasema nini tena? Nikasema unaweza amini pale anapoendaga naye sio kwake. Sheri akasema we umejuaje? Nikasema hatoka jana hapatikani. Nikaona niende nikaonane naye, ana shida gani? Nakutana na mdada akasema yupo kwa bwana yake na sio Gairi, na kuonesha msisitizo kaka mwingine aliyepanga pale. Kasema Gairi haishi pale, na hisi ana azimaga geto. Jamani, ukute naye kaoa huko. Sheri akasema we, si amekupeleka kwao? Nikasema ndio. Akasema sasa kama kaoa angekupelekaje kwao na ukawajue wazazi wake? Hapo kutakuwa kuna jambo tu na hatakueleza, wala usipaniki. Nikasema nakumbuka kuna siku nilienda bila taarifa, nikamkuta mkaka anaosha vyombo. Gairi alinifokea nisiende bila taarifa. Kuna nini hapo?
Sheri akasema dia, kati ya wanaume zako mimi nina imani sana na Gaeli. Najua ana sababu zake na atakwambia ukweli. Nikasema haya bana. Basi tukapiga sana story. Sheri akaenda kwake maana usiku ulishaingia. Gaeli alinitafuta kwenye simu hadi akakoma. Akaona nitafute, ilikuwa mida ya saa 7 hivi. Alikuja nyumbani, mie nikiwa nimelala zangu, niko nasikia honi getini, nikaenda kufungua. Nilijua tu ni yeye. Alivyomuona akasema mambo, nikasema poa tu, huku nimenuna. Akasema siingii ndani, naomba twende mahali. Nikasema mahali wapi? Akasema we twende tu. Nikasema hivi unanifanya mimi mjinga, si ndio? Sababu nakupenda ndio unanidanganya. Naenda jisalilisha vile pale, naomba uende, mimi mwenyewe siishi hapa, sio kwangu, nimeazima nyumba. Gaeli akanikumbatia akisema baby, I'm sorry, I'm sorry. Najua ni ngumu kuniamini, ndio maana sijataka kulala na nimetoka safari, nimekuja kwako. Naomba nisikilize, utajua kila kitu kuhusu mimi leo. Naomba nikubalie twende baby. Nikasema sina uhakika hata kama unaitwa Gaeli. Naanzaje kukuamini hivi unaitwa nani wewe? Tumekuwa pamoja ni miezi 6 sasa, kumbe hata pale sio kwako. Ina maana huna mpango na mimi, unataka kunidanganya tu. Akasema una kila sababu ya kusema hivyo mpenzi wangu, lakini mimi ni Gaeli na kuomba niamini. Nipe nafasi basi nikuoneshe kila kitu cha kweli kuhusu mimi. Alitia huruma na kisura chake, nikaona huruma kweli. Nikasema sawa. Akasema twende basi. Nikasema si unaona nimevaa night dress, naendaje? Akasema twende hivyo hivyo. Nikasema ngoja niage dada kwanza basi. Akasema sawa. Nikaingia ndani nikavaa, maana nilijua sirudi hapo. Nikamwaga dada, nikamwachia maagizo na pesa, nikabeba na nguo za kesho, nikaondoka. Gari alinipeleka kwenye nyumba moja nzuri sana mitaa ya Union hivi huko nyumbani, ina kigorofa kimoja. Nikaguna, nikajiuliza hapa wapi tena? Akapiga honi, mlinzi akafungua, tukaingia, akapaki gari, tukaenda hadi ndani. Akasema baby, karibu hapa ndio kwangu. Nikaangalia nikasema umeamua kuniokota sasa, yaani fundi umeme wa mtaani kishoka, umiliki nyumba kama hii, umeona unilete kwa kaka yako sasa, si ndio? Gaeli akacheka akasema baby, hapa ndio kwangu na mimi sio kishoka, mie nafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa. Nikasema naomba nirudishe kwangu, sitaki uongo. Akanikumbatia akasema ngoja nikuaminishe. Akashika simu yake akapiga akasema njoo. Nikasema unamuita nani? Akasema utamuona. Mara mlango wa sebuleni ukafunguliwa. Aliingia yule kaka nilimkuta anaosha vyombo magomeni. Gaeli akasema unamkumbuka huyu? Nikasema ndiyo. Na msahauje? Sasa akasema huyu ni mlinzi wangu hapa, anaitwa Mika. Yule Mika akanisalimia, nikajibu. Akaambiwa nenda Mika, akaondoka. Gaeli akasema baby, nilitaka unipende mimi sio pesa. Nilitaka nihakikishe unanipenda mimi na sio kingine. Ndio maana nilikuwa na azima geto la Meka. Uamini naishi pale. Nikamwangalia nikasema ulipanga kunidanganya mpaka lini? Akasema mpaka siku na kuoa, lakini umejua mapema. Nikampiga Kingume. Akacheka akasema hawapigagi wanaume bebi. Nikasema toka huko. Akanikumbatia akasema nataka nikuoe bebi. Nakupenda Nasra, nimejiridhisha na tabia zako na msimamo wako. Sasa nataka rasmi niende Tabora nikajitambulishe mpenzi. Nikasema kweli? Siamini jamani. Akasema kweli, panga siku nikutume afu sie tuje. Nikasema hata kesho. Akacheka akasema sawa, wiki ijayo tutaenda wote. Sawa baby. Nikasema sawa. Akasema karibu kwako baby. Nikasema asante. Akasema mimi sina mke na sijawahi oa wala sijawahi ahidi mtu kuwa nitamuoa, ila wewe ndio wa pekee kwangu my love. Nikamkumbatia. Kilichofuata hapo ni kujipa raha kila mahali, yani ni tua tua tu. Tulilala vizuri hadi kesho yake. Akasema leo weekend naenda mfata mtoto tuje tushinde naye na alale huku. Nikasema sawa. Akaoga akaondoka. Mie nikaamka nikakagua nyumba, jamani ni nzuri, sijapata ona. Afu kina Shem Boris wanajiona matajiri, vijumba vibaya mfyo. Nilitoka nje nikaona bwawa la kuogelea we, nilivyokuwa napenda kuogelea kama samaki. Huko Tabora sasa bwawa lipo kwa bebi litanikoma. Nilioga kwanza nikaingia jikoni, friji imejaa, nikapika msosi wa kutosha. Nikaandaa nikaenda zangu kuogelea sasa. We lasi ndo hizo. Sasa nikampigia simu shoga yangu nikampa mchapo, akasema sasa je, mambo si ndo hayo, kwa hiyo ndoa tunayo. Nikasema jiandae wiki ijayo Tabora, na huko watanikoma. Naolewa sasa, nilisemwa sana. Tulicheka nikakata simu. Baada ya muda bebi akaja na mwanangu, tukara tukaingia kuogelea wote jamani. Niliona ndoto, nilienjoy hatari. Weekend nzima nilimalizia pale. Jumapili jioni nikaaga, bibi akanipa funguo ya mlano wake ya nyumba yake, na ilikuwa imepaki tu nzuri. Kumbe alinipa funguo ya Murano, sijui ni gari yake, gari gani hiyo, ilikuwa imepaki tu nzuri. Akasema ameitwa ofisini anaenda, hivyo nitatumia hiyo gari. Nikasema asante. Nikaondoka na mwanangu hadi kwa Sheri, nikampa story live live, akanipa hongera. Mpango ilipangwa kuhusu gari kwenda nyumbani. Nikawapigia nyumbani kuwajulisha, walifurahi sana. Baba akasema mjulishe na dada yako. Nikasema sawa. Nikaona nimpigie dada, alipokea simu, nilishangaa. Nikamsalimia, alijibu vizuri sana na akauliza, Kendra hajambo? Nikasema hajambo. Akasema niambie mdogo wangu. Nikasema dada nisamee. Akasema usijali mdogo wangu, yalishapita na moyo wangu mweupe na wewe. Nikasema asante dada. Akasema ehe, niambie leo umenikumbuka? Nikasema nini? Kitu na kitu nataka nikwambie, nikuhusishe wewe kama dadangu. Akasema njoo nyumbani na wewe si upo da, njoo tuongee. Nikasema sawa, nakuja. Akasema sawa, unakuja leo? Nikasema ndio. Dada si upo kazini? Akasema ndio, ila natoka si muda, maana ninaishia saa 6 siku hizi. Nanyonyesha. Nikasema hongera sana dada. Akasema asante. Basi nikamwambia Sheri anisindikize japo nilikuwa na wasiwasi, sijui kama sitopigwa huko. Tulijiandaa tukapanda murano yetu we, maana baby alisema niwe naitumia hiyo mpaka kwa dada. Yani alitupokea vizuri sana, akatuandalia kuku. Nilishangaa watoto wake walinifurahia nao pia. Tulijumuika nao kula pamoja, ndio nikampa habari ya mimi kutaka kuchumbiwa na dada, kuchumbiwa. Dada alifurahi sana, akasema lazima niende huko. Aisee, lini? Nikamwambia. Akasema sasa nitaondoka mapema na basi. Nikasema hapana, tutaondoka na shemeji yako. Dada akasema sawa.
Basi nikarudi nyumbani, nikamsimulia Gairi naye akafurahi sana. Siku iliwadia, gari mbili ziliondoka hadi Tabora. Moja tulikuwemo sisi, ingine wazazi wa bebi yangu na ndugu, kasoro Fredi tu hakuwepo. Yaani Fredi hakuwepo kabisa. Tulifika nyumbani, taratibu zilifanyika, mahali ikalipwa. Nilitamba kijijini maana nilijua kupendeza. Nasra mimi naolewa. Hehehe, tena na kaka wa mjini ana pesa zake. Wewe pata picha. Tukarudi da nikiwa mchumba wa mtu rasmi. Kidole juu kuonesha pete, najua hamjui sasa, lakini bado naishi kwangu kwa bebi tu naenda. Siku moja nipo zangu kwa bebi, tumejiachia, tumelala zetu, tunatafuta mtoto. Mara mlango wa chumbani kwa bebi ukafunguliwa, akaingia Fredi. Tulishtuka. Fredi akasema, Gairi, ni nini unafanya? Huyu si Nasra huyu, na nimesikia umemchumbia, unafanya nini sasa na huyu mwanamke wa Deriki? Na nimesikia umemchumbia, unafanya nini sasa na huyu mwanamke wa Deriki? Akaniangalia mimi akasema, we mwanamke, unataka uniulie mdogo wangu huku naona aibu. Akasema, huna aibu malaya mkubwa wewe. Niliona aibu, ni kweli mimi nina umalaya, lakini ni maisha tu. Machozi yakanitoka. Gairi akasema, bro, heshima gani unaniingia chumbani kwangu bila hodi? Na unapata wapi mamlaka ya kumtukana mwanamke wangu hivyo? Fred akasema, dogo, unataka bishana na meme kisa huyo mwanamke? We hujui afya ya Deriki wewe? Gairi akasema, naomba utoke nje bro, au unataka uone uchi wa mwanamke wangu nayetaka kumuoa? Fred akasema, ni nini umuoe nani? Wewe umerogwa sio? Sio bure, yaani umuoe mwanamke mgonjwa. Gairi akasema, umenisikia vizuri bro, afu bado nakuheshimu, naomba utoke nje, si unataka kuongea na mimi? Na kufuata nje. Fred akatoka. Gairi akasema, baby usijali, yatakuwa sawa na usilie mke wangu, mimi ndiye nakupenda na mimi ndiye nitakaye kuoa, hata dunia nzima ione wewe malaya. Sawa. Nikamkumbatia, akasema naomba nikaongee naye nakuja. Nikasema sawa. Akavaa bukta na t-shirt akatoka. Mimi nikavaa t-shirt yake na bukta ingine nikatoka pia, nimuone ana shuka ngazi anaenda chini. Nikajibanza ukutani nasikiliza. Fred akasema, we dogo, una akili zote kweli? We hujui Deriki ni mwathirika? Gairi akasema, unanichukulia mimi kama akili sina eh? Kwanza unajuaje mimi kama mzima? Fred akasema, hivi unajisikiaje yule mwanamke kakuloga eh? Gairi akasema, bro, yule ndio mwanamke wangu, utake usitake, na sina sababu ya kujieleza sana kuhusu maisha yangu. Mimi na yule mwanamke afu nishaenda kwao, hivyo ni mchumba wangu rasmi kabisa. We sema umekuja kufanyaje hapa? Fred akasema, hivi baba na mama wakisikia kuhusu hili itakuwaje? Gairi akisema, ukiwaambia utanirudisha pesa yote niliyokupa kwa ajili ya biashara yako hiyo, hapo ndipo utajua kuniheshimu. Fred akasema, da, umerogwa wewe, sio bure, maana sikusomi kabisa. Gairi akasema, nachokipata kwa yule mwanamke wangu mimi ndio najua, Na siwezi kuruhusu mtu yeyote amguse wala amtukane kama ulivyofanya wewe leo. Naomba iwe mwanzo na mwisho kumtukana mke wangu. Afu huo umaraya wake uko wapi? Kutoka na Derek au kuzaa na mwanaume wake wa kwanza? Wewe mwanamke wako uliyemuoa ulimkuta bikra, kwa hiyo na wewe umeoa malaya, si ndio? Kuna mtu alikuchagulia bro, ukiendelea kutomheshimu mwanamke wangu undugu wetu utaisha hapo. Fred alikuwa mdogo kama Piritoni, akasema sawa, nimekuelewa, yaishe, maana umeamua mimi nimefata ile pesa ulioniahidi, maana nimekwama kutoa mzigo bandari. Gairi akasema njoo kesho ofisini. Fred akasema poa, tusamehane mdogo wangu na kujari ndo maana. Basi Gairi akasema huwezi nipangia pa kukojoa, unanijua niko makini sana na maisha. Akaanza kurudi juu, mie nikakimbia fasta, nikajilaza kitandani. Katika maisha yangu hakuna mwanaume aliyewahi nikingia kifua zaidi ya baba yangu, lakini Gairi amenikingia kifua. Nilijisikia raha sana, na kumbe Fredi anatamba tajiri, alafu mdogo wake anambusti sana. Do, usilolijua jamani. Gairi alikuja akanikumbatia, nililia sana machozi ya furaha. Nikasema hakuna mwanaume aliyewahi nitetea duniani baby, asante sana. Gairi akasema sababu nakupenda mke wangu, nitakulinda kila siku. Nikasema asante. Mwezi ulipita, tukaanza mipango ya harusi. Kina Sheli walitaka send off, maana sie tulikuwa tunachanga sana kwa wengine, hivyo alisimamia Sheli na dada. Kipindi hiko Lavu kamaliza chuo yupo kwangu. Nilifanyiwa bonge la send off, hatimaye harusi nayo nilifunga. Tukamaliza vizuri harusi, tukaenda ukumbini. Katikati ya sherehe aliingia Deriki, amerewa anaimba peke yake, na mabaunsa walimkamata kabla hata hajafika mbali. Sherehe ilisha, tukalala hoteli, kisha tukaenda honeymoon wiki mbili, tukarudi. Nilihamia kwa bebi, huku pale kwangu akiwa amebaki Love na aling'ang'ania kubaki na Kendra. Hivyo mie nikawa naishi na bebi tu. Nilipata taarifa shoga yangu Wema karudi kijijini, lakini anaumwa sana na ana watoto watatu, baba tofauti tofauti, na ametelekezwa. Nilifunga safari na bebi maana tulitaka kutembelea wazazi. Nikaenda kumuona Wema. Kweli ameisha. Akasema shoga yangu, mimi mgonjwa mwenzio, nina ukimwi hapa nilipo. Nikasema shoga yangu, kuwa na ukimwi sio mwisho wa maisha, ni kukazana sawa na kula tu. Akasema pesa napata wapi? Ujanja sina, hapa nyumbani ni ya, nyumba ni ya ulisi, ndio nipo, pesa sina na kufa. Niliona huruma, lakini nilijikaza, maana natakiwa ni msapoti. Nilimwambia nitakusaidia best yangu. Nilitoka nikaenda ongea na bebi huku nikilia sana. Bibi akasema usijali, tumsaidie sasa, usilie, atajisikia vibaya. Nilimsaidia Wema kumnunulia vyakula vya jumla na nguo zake na wanaye, maana walikuwa hoi. Tukarudi da, nikaanza kumtumia pesa mara kwa mara hadi akatengamaa, angalau nguvu zipo. Nikaenda Kariakoo nikamtafutia nguo nyingi, nikamtumia, akaanza kuuza, akaendelea hivyo. Nilipata ujauzito nilipofikisha miezi 9. Tukaenda shopping na bebe wangu kumnunulia viatu vya mtoto, kitu ambacho sikuwahi fanya. Nilimshangaa sana Mungu. Mara Tukakutana na Kenny. Alishtuka kuniona lakini akatusalimia. Cha ajabu Gairi alikuwa anamjua Kenny, kumbe tukaachana naye. Mme wangu akasema, bebi, huyu jamaa inapaswa ajue kuhusu mwanaye, ni haki yake. Nikasema mimi sijui anafanya kazi wapi wala anapoishi. Mme wangu akasema mimi najua. Nikasema unajuaje? Akasema nikikwambia najua kila kitu kuhusu wewe. Nikacheka. Tulimtafuta Kenny tukamwambia kuhusu mtoto, alifurahi. Tukamkutanisha na mwanaye, wote walifurahi. Akawa anamchukua kila wikendi kwa lavu, anaenda naye kwake hadi Jumapili anamrudisha, hadi akawa analipa ada pia. Sikutaka kujua alimwambia nini mkewe. Mie najali yangu na bebi wangu ambaye nilimzalia watoto wanne. Tamaa mbaya jamani, niliponea chupu chupu kukua muwaya. Kisa pesa. Mapenzi ya kweli pia yapo ukimtumaini Mungu, na siku zote cha mtu mavi. Niwatakie wasaa mwema wa kuwa nami katika simulizi zingine. Hii ni VamTV, niseme Binti Nasra imekwenda hivyo, mwisho wake ulikuwa hivyo. Dondosha komenti yako, umejifunza nini tangia tuanze kipande cha kwanza hadi cha 4. Mungu ni mwema, maoni yako ni muhimu, kisha share na marafiki wapate simulizi hii nzuri kabisa. Asante.